Nitumie nafasi hii kwa kifupi sana, maana itifaki ya chama chetu, makamu mwenyekiti ameshaongea hapa katika ufunguzi, katibu mkuu hatakiwi kuanzisha hotuba mpya. Kwa hiyo nitaongea kwa dakika mbili tu za kuwasalimia. La kwanza, mimi ni mjumbe wa Baraza Kuu na sio wa kwanza, makatibu wakuu wote wajumbe wa Baraza Kuu, lakini pia wanaosoma historia mwaka 69 mpaka mwaka 70 katibu mkuu wa UWT alikuwa mwanaume pia, alikuwa anaitwa Waziri Juma, na alikuwa akisoma risala ilikuwa inaleta tabu sana, kwa sababu anasema sisi wanawake tumeamua. Sasa watu wakimwangalia anayesoma wanapata tabu sana. Katika vitu nina fahari navyo sana ni kuwa kupata heshima ya kuwa mjumbe wa Baraza Kuu la UWT. Wengi wenu mnajua mimi ni mfuasi wa haki za wanawake. Waingereza wanasema feminist. Na kwenye kumbukumbu mtakumbuka kwamba nilipokuwa waziri wa mambo ya ndani ndio tulianzisha dawati la jinsia katika vituo vyote vya polisi nchini. Na Kiswahili tunasema mpende akupendaye. Na mimi nina ushahidi wa kutosha kwamba sehemu zote ninazoshinda uchaguzi wanaonipigia kura ni wanawake. Kwa hiyo nataka mjue kwamba nawapenda na sina haya na jambo hili. Lakini nitumie nafasi ya leo kipekee sana kuwapongeza sana mwenyekiti wa UWT, katibu wake, sekretarieti yake na kamati ya utekelezaji. Kwa kweli na uongozi wa UWT katika ngazi ya mikoa na wilaya, UWT imeamka nchi nzima. Na hiyo ndio fahari kubwa ya chama chetu. UWT ikisha kuwa imara, CCM inakuwa imara. UWT ikielekeza chama kwenye ushindi, chama chetu kinashinda. Kwa hiyo nataka Mheshimiwa Mwenyekiti, hapo uliposimamia hapo hapo, ongoza chombo hiki kukielekeza chama kwenye ushindi wa kishindo. Kwa nini tunasema ushindi wa kishindo? Kwa sababu tunajua kwamba kushinda tutashinda. Kushinda tutashinda, lakini tunataka ushindi wa kishindo. Na ukitaka ushindi wa kishindo hamna kumpuuza hata sisimizi. Kila atakayekuja mbele yetu tumchukulie kama ni mshindani wa kweli kweli, na atakapopata mashambulizi ajue kwamba leo nimeshambuliwa. Na jeshi tunalolitegemea kuliko majeshi yetu yote ni jeshi la wanawake. Leo wasaidizi wangu walinipigia simu wakasema kuna kelele nyingi huko Umoja wa Vijana, mkutano wa UWT hawasikilizani. Viongozi wa UWT wanakasirika kule. Nikawaambia sikilizeni, waambieni viongozi wa UWT kwamba jumuiya zote nimezizuia kufanya kongamano, nimewaruhusu wao. Alafu mnataka niwapendeje? Eti kuna mapenzi zaidi hayo? Kwenye sekretarieti tumemtuma katibu mkuu wa wazazi na wa umoja wa vijana, nendeni mkawaambie katibu mkuu wa CCM na sekretarieti wanaoombeni radhi sana kwamba mtafanya makongamano yenu, watafanya UWT peke yake, na dhambi zote wanisamee mimi katibu mkuu. Lakini tatizo lake ni nini? Wale wengine wote wa wazazi na wa vijana Wale na wamudu wale kuwaomba kwamba nyie hebu acheni. Tatizo Chatanda.
Chatanda oye! Kama unapenda Chatanda piga kelele.
CCM oye! Kwa hiyo nirudie hapa, jumuiya zingine tunaomba radhi, nyingine mtafanya leo UWT, au sio? Lakini kwa ujumla nataka niseme tuna fahari kubwa na jumuiya zetu zote tatu. Hata usajili wa wanachama uliofanyika kwenye jumuiya zetu mwaka jana haujapata kutokea toka historia ya chama chetu kuanza. Kwa hiyo wana UWT, wana jumuiya ya wazazi, jumuiya ya vijana, tembeeni kifua mbele kwamba mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anatambua kazi kubwa mlioifanya. Mwenyekiti, niliahidi kwamba kwa kuwa makamu ameshaongea sitaongea, nilikuja kusalimia, na vile vile kwa kuwa mimi ni mjumbe halali wa kongamano hili, na waombeni radhi, sitakaa sana. Si mnajua maandalizi kesho. Na katibu ndio mtendaji, uongo kweli? Kwa hiyo lazima niwe nasimamia simamia huko, sawa sawa? Maana kama sivyo nitamuua naibu katibu mkuu wangu Mongela na Dimwa. Wanahangaika huko kila wakichungulia wana katibu mkuu hayupo. Sasa nao kidogo niwasaidie, twende pamoja. Sawa sawa?
Sawa.
CCM oye!
Oye!
UWT oye!
Oye!
Asanteni sana.